Zungumza mkuu wa wilaya ya Korogwe Jokate Mwegelo katika hafla ya zoezi la upandaji miti kwenye eneo la shule ya sekondari Buna iliyoratibiwa na asasi ya Green Africa Foundation kutoka Nairobi nchini Kenya kwa kushirikiana na Canopus Energy Solution Limited kutoka Dar es Salaam, amesema
Hii ajenda ni ajenda nyeti, ni ajenda ambayo ikisimamiwa vizuri itaokoa maisha ya vizazi vyetu. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni utekelezaji wa ilani yetu ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi. Imetuelekeza haya ilani ya mwaka 2020-2025, lakini pia maelekezo ya viongozi wetu wakuu wakitanguliwa na Mheshimiwa Rais na Makamu wa Rais. Nimefurahi kupata taarifa kutoka kwenye ofisi yetu ya mazingira pale, najua wanashirikiana vizuri na wenzetu wa TFS kwamba mpaka hivi sasa tumepanda miti milioni 1.2 na lengo ni kupanda miti milioni 1.5, lakini mimi niwatie shime tupande hata zaidi, kwa sababu vyanzo hivi, kwa sababu tukipanda miti tunalinda pia vyanzo vya maji.
Mkurugenzi wa asasi ya Green Africa Foundation John Kioli amewataka wananchi kupanda miti na kuitunza, huku akiweka bayana baadhi ya athari za mabadiliko ya tabia nchi.
Ya Tanzania ni kama yetu Kenya, inategemea sana nature based, ambayo watalii wanakuja hapa kuona wanyama, kuona our nature. Tukipata kiangazi inamaanisha ile mito ambayo iko pale itakauka, inamaanisha utalii utateremka.
Zangu niwaombe tuunge mkono juhudi hizi za viongozi wetu. Hawa wanatuonyesha njia. Leo tunapanda miti, lakini Jokate ameteuliwa na rais. Hawa ndugu zetu wametoka Kenya na maeneo mengine, wamekuja kutusaidia sisi watu wa Korogwe. Kwa ushauri wangu ni waombe wana Korogwe kupitia hafla hii, hawa wametuonyesha njia. Kupanda miti sisi iwe ni agenda yetu ya kudumu, lakini sio kupanda miti tu, kuipanda na kuitunza. Hata hii hali ya hewa inayokuja maana yake ni kwa sababu sasa kumekuwa kuzuri.
Wa kitengo cha maliasili na hifadhi ya mazingira halmashauri ya wilaya ya Korogwe Lina Nyange ameeleza mkakati wa upandaji miti kwa upande wa halmashauri yao.
Kipaumbele cha halmashauri kwa mwaka huu ni kupanda miti katika taasisi za umma na kuhimiza shule za msingi na sekondari kuanzisha mashamba ya miti ili kuwepo na uangalizi wa karibu. Katika mwaka huu wa 2023 shule ya Buna, shule ya sekondari Karage, shule ya msingi kwa Mzindawa zimeanzisha mashamba ya miti.
Akisoma risala kwa mgeni rasmi kwa niaba ya wanafunzi wengine, Amina Mwijuma amesema
Tunaomba kupatiwa mbegu bora za miti, tunaomba kusaidiwa viriba vya kutosha na vifaa kazi ili kutuwezesha kufikia malengo yetu ya uzalishaji miti 200,000 kwa msimu wa mwaka 2023 2024. Pia tunaomba kusaidiwa kuvutiwa umeme ambapo utatusaidia kuvuna maji kwenye kisima chetu. Mwisho tunaomba kujengewa hostel ili kuwapunguzia wanachama kutembea mwendo mrefu kuja kutunza kitalu chetu.